AdSense na Google Image. Kama unafuatilia mambo ya mtandao, najua utakuwa unaelewa vizuri sana kuhusiana na mchongo huu hapo. Yeye anaitwa Susan Wojcicki. Kwa watu ambao nimefuatilia jana kama masuperwoman, huyu pia anasimama kama mmoja kati ya masuperwoman kwa siku ya jana katika upande wa teknolojia. Lakini pia mwingine anaitwa Lisa Su. Huyu ni rais na CEO, nikimaanisha CEO ni Chief Executive Officer ama msemaji mkuu ama mkurugenzi wa AMD, lakini pia ni hii hapa ni moja kati ya kampuni kubwa ya kutengeneza processor. Umeona bana, eh? AMD imeweza kushinda soko la Intel na kujitahidi katika kutengeneza processor zenye ubora na performance kubwa chini ya uongozi wa Lisa. Ana tuzo ya kiongozi bora wa kike, lakini pia inaaminika ndiye wa kike na inaaminika ndiye Steve Jobs wa kike na mwanamke mwenye influence kubwa katika kutengeneza chip za kompyuta. Yeah, anaitwa nani? Lisa Su. Mwingine pia ni Sheryl Sandberg. Huyu ni mkuu wa uendeshaji, yani Chief Operating Officer na ni msimamizi mkuu wa shughuli zote ambazo zinaendelea pale Facebook na kazi zote, ndiye ambaye anaunganisha watendaji na wakurugenzi, lakini pia ni mwanamke wa kwanza kuwa katika kiti cha wakurugenzi. Ndiye pia msaidizi wa karibu sana na Mark Zuck. Unamjua Mark Zuck wewe? Hebu tulia kwa hapo. Anaitwa Sheryl Sandberg. Imekaa hivyo. Hao ndio watu watatu, wanawake watatu wa nguvu ambao kwa siku ya jana katika upande wa teknolojia wameweza kushika nafasi zao hivyo, na imekaa poa. Tunaweza tukatakia pia wanawake wote superwoman. Oh yeah, happy Women's Day. Yeah, yeah, yeah. Hivyo bwana, imekaa katika ipo hivi.
Wanangu, ipo hivi,
Hivi unatambua kwamba Tanzania haijawahi kutokea na ndio yeye wa kwanza mpaka hivi sasa? Hata Diamond hajachukua.
ipo hivyo.